Mara ya mwisho kupata vibe ambalo umepata leo ilikuwa ni lini? Yaani show ya mwisho imefanya kama ni kali kali kuzidi iliyofanya leo.
Kwa hapa Dodoma.
Ilikuwa ni lini? Kwa Dodoma eh.
Sababu show cha mwisho nilifanya za Dodoma kwamba moja ya mwisho kufanya albamu moja ilikuwa ni albamu kali. Angalia kama kibao na sio mimi mwenyewe
Tukupe heshima kwanza kwa ulichokifanya.
nashukuru sana.
Ilikuwa leo show imekuja nyumbani,
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Kama unapenda hip hop kidole cha mwisho juu. Kama unapenda hip hop kidole cha mwisho juu. Kama unapenda hip hop kidole cha mwisho juu.
Quality light setup na nini, inapendeza sana wawekezaji kodi wadau kuja kuandaa matamasha yenye hadhi ndani ya
Show me your black man Show me your black man.
Serengeti ni moja washikaji ama wadau ambao huwa wanaandaa matamasha makubwa sana. Na last time mimi kuona kwenye stage ya Serengeti ilikuwa Kili Marathon. Nakumbuka ilikuwa ni Rooftop Garden kama sikosei. Kwa nini Serengeti wakiandaa show yote lazima aseme Beni lazima awepo? Why Ben?
Mimi naona kwa sababu tunafanya kazi tunafanya kazi utakuta kazi sio show peke yake, matangazo, promote
Nyosha mikono Dodoma, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Toa kitambaa, vua shati, weka juu, tunazungusha, weka kofia juu, zungusha dereki.
Kwa hiyo naamini na I do my best promote kabla ya show,
Leo tupo hapa, tupo hapa leo, tupo hapa leo, zungusha, zungusha, tupo hapa leo.
wengi sana na anaitwa
Wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, sema leo.
mimi napenda kukubali show yake, natangaza promote promote
So ukiangalia catalog ya muziki wako aina ya muziki ambao umejaa elimu zaidi, pengine uliplan kufanya aina hii ya muziki ili kuweza kupata baadhi ya show tofauti tofauti ambazo zitakuelimisha zaidi.
Okay, mimi naona nina wivu kwa sababu mimi nimetoka maisha ya chini sana, sio kama watu wengine wanakuambia kwamba
Tunaimba kimasai. Nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
mimi
Wewe piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
kwa hiyo napata ile hamu kila siku wa kuambia watu kwamba jamani, inawezekana.
Umesahau.
Mtu asikwambie mtu kitu, inawezekana. Mimi mwenyewe nimetokea chini sana. Kwa hiyo sasa hiyo naiweka wapi? Mimi nina kipaji cha kuimba, naiweka kwenye nyimbo, maneno maneno, jikubali, my life. Na kila nikipata nafasi naitupia kwenye nyimbo, watu wasikilize, wapate ujumbe, lakini nakuwa namaanisha, sio kwa sababu ya kupata kitu chochote, ila kwa sababu nataka niwaambie vijana wenzangu kwamba inawezekana.
Okay, sawa, tuliona ulihudhuria uzinduzi wa album ya Harmonize. So pengine tutegemee collabo kati yako na Harmonize pengine hivi karibuni.
Harmonize ni mshikaji wangu, tunaheshimiana sana. Tumefanya wimbo wa Uhai na ni mtu ambaye kweli anani respect sana. Wananipigiaga simu kila mara wakiandaa kitu lazima wanipigie simu. Ananipigia simu na anakukumbusha, sio tu anakupigia ile kama formality, by the way, kama ngoja tualike wasanii wengi waje. Anakupigia na anakukumbusha. Kwa hiyo namrespect, ndio maana nilienda, na mengine yote yanawezekana kwa sababu it's like a brother. Yeah.
Kulikuwa kuna urahisi kiasi gani kufanya kazi video na Phina?
Phina naye is my sister. Phina tuko vizuri sana sana sana, yani ni mtu wangu sana. Kwa hiyo yani simu moja nikimpigia anaheshimu, anakuja, na mimi kwake hivyo hivyo. Kwa hiyo yani hakukuwa na ugumu wote.
Beni, naomba niulize maswali mawili ambayo nafikiri utajibu kwa sababu yanahusiana na wewe direct, sio? Moja, Nikikupata ni ngoma ambayo imetoka takriban miaka 13 au 14 nyuma. But still ukiplay leo like kama imetoka sasa hivi, yani unajua they watu wana vibe, they watu wana enjoy na vitu vingine kama hivyo. Maana yake unafanya mziki ambao unaishi, kitu ambacho wasanii wengi wa leo wameshindwa. Wanatoa nyimbo ambazo tunaita Big G. Unaelewa? Beni amewezaje kumaintain kitu ambacho anakifanya mpaka leo? Ikipigwa Nikikupata, ikipigwa Samboila, Ikipigwa Maneno, ikipigwa ipi ile unaweza kuwa JB, mpaka leo siri ni ngoma ambazo hata ukiweka ghetto unasikiza, hata uwe na sabufa tu ya kawaida, yaani unaona kama ni ngoma ambayo imetoka leo. Beni amewezaje kufanya hichi kitu? Aliutazama mziki kwa miaka mingapi mbele, unaelewa? Ulitoa ngoma miaka 14 leo tunaisikiliza ni kama imetoka leo. Uliutazama mziki wapi na ni nani ambaye alisema Beni fanya mziki kwa staili hii ambayo unaifanya?
Kwanza nyimbo Kuishi ni muunganiko wa watu wengi, nikiwemo mimi mwenyewe mwimbaji na mtunzi na production. Kwa hiyo kwenye maua ya utunzi na uimbaji nashukuru kuyapokea na yapokea. Kwenye production wakina Duke, producer Duke alikuwa na hiyo vision ya kutengeneza production ambayo sio ya muda mfupi, sio ya trend. Umeona? Lakini pia vile vile ninavyokuwa natengeneza hizi nyimbo, I take my time. Natulia jamani, natulia kidogo, nasema okay, nitengeneze kitu ambacho kinaweza kikafanyaje, kikaniwakilisha ile hisia yangu nayotaka kuifikisha. Sio kwa sababu ya chati au kwa sababu ya trend au kwa sababu ya nini, ni kwa sababu hichi kitu nakisikia moyoni, nataka nikiweke kwa mpangilio. Yani naweza nikaenda nikarudi studio, nikaenda nikarudi studio nikirekebishe. Kama nataka kitoke kizuri, kwa sababu mwenyewe nakipenda, mwenyewe nakipenda. Yani kama wajenga nyumba yako au unajenga genge lako ambalo unalipenda wewe mwenyewe, kwanza unalipenda ulione vimependeza kabla mtu hajaja kuliona. Kwa hiyo ndio hivyo kwenye nyimbo zangu. Natulia, nasema nyimbo lazima mimi mwenyewe niupende, yani sitaki kuboronga, sitaki kulipua. Kwa hiyo naamini hiyo ndio inanisaidia.
Okay.
Ipo vijana wa Dodoma wanatamani kupata nafasi nzuri ya kwako.
Moja, mbili. Swali langu la pili ambalo nitaka kuuliza, ukiachana na hilo, ulitoa album lakini watu wengi walistruggle kupata ngoma. Album tulizindua, nakumbuka ilikuwa ni Morena au wapi?
More.
Ilikuwa Morena of course, tulizindua album pale na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya hapo watu wakastruggle sana kupata ngoma kwenye digital platforms. Kitu gani ambacho kilichelewesha Ben Pol kuachia album kwenye digital platforms na zikawa late sana, baadaye watu ndo wakaja wakajua ngoma zimeachiwa? Kitu gani ambacho kilichelewesha?
Kwanza unajua wakati tunaandaa album launch tulikuwa tumeshamaliza production ya album tunayo. Wakati tunatangaza ujio wa album na launch, akatokea mdau. Mdau akasema mimi nataka kufanyaje? Nataka kuongeza nguvu. Umeona? Mdau akasema nataka kuongeza nguvu tufanye pamoja. Umeona? Kwa hiyo naomba msitoe saizi. Sasa sisi tulikuwa na wadhamini, wametudhamini, wametoa pesa, wametoa material kwa ajili ya album launch. Tukasema hatuwezi kuwa disappoint watu wote, lazima tu launch album. Kwa hiyo mwekezaji huyo alitaka miezi 3 ndo tutoke sokoni. Sisi tulikuwa tunaona kwamba huu ndo muda wa kutoka. Kwa hiyo tukafikia mwafaka wa pamoja kwamba tu launch album, lakini usambazaji utoke baada ya miezi 3. Kwa sababu launch venue ishalipwa, matangazo yamelipwa, wadhamini wameingia, unafanyaje? Huwezi kukata vitu vyote hivyo. Kwa tukakubaliana tuifanye soft launch, lakini kwenye stores itatoka baadaye. Kwa hiyo tukafanya launch mwezi wa 10 mwaka jana, alafu kwenye stores ikaingia mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo ni mambo tu ya kibiashara, lakini nashukuru baadaye watu walielewa, polepole wanaelewa. Kama hivi ninapopata nafasi naelezea kwa nini ilichelewa, lakini ilikuwa ni katika uzuri tu. Yeah.
Okay. Tumeona wewe miongoni mwa wasanii ambao ni icon hapa Dodoma pamoja na Moni Central Zone, lakini pia hapa Dodoma kuna vipaji vingi sana. Vipi unasaidiaje vipaji vingine ambao vilivyopo ni wasanii ambao ni underground ili kuweza kufika katika level ambao umefikia wewe au zaidi?
Kiukweli najitahidi kadri ya uwezo wangu, kadri ninavyopata nafasi najitahidi. Na unajua watu wengi sana wanawaza kusaidia wasanii wa Dodoma ni Bongo Flava peke yake, lakini kuna vikundi pia. Unaona, nafanya kazi na kikundi cha Nyati Mchoya, tumefanya nyimbo, tumefanya video, unaona, tumefanya project, ma concert pamoja. Kwa hiyo yote hiyo najipatika nafanya.
Ushauri, watu wengi wanakuja wanachukua ushauri, wengine studio, umeona, wengine wanakuja Dar es Salaam, wanakuja kwenye studio yangu wana record, umeona. Nikija hapa Dodoma nasikiliza nyimbo, natoa mawazo, ushauri. Kwa naweza kushindwa kufanya vitu vyote, unaona, lakini pale napoweza kusema ukweli, I do my best, najitahidi, najaribu.
Okay, katika vipaji ulivyoviona leo, vipi, kuna chochote unaweza kuambia katika vijana walio perform leo katika stage ya Serengeti?
Mimi Dodoma sina mashaka na vipaji vilivyopo Dodoma. Nimechelewa kidogo kufika kwa sababu mwandaaji aliniambia nifike saa 6, unaona, ili niimbe saa 6:30. Kwa hapa nyuma performance nimezikosa, unaona, lakini naamini watu wameonyesha uwezo wao, na naamini kadri tunavyopata nafasi tutakuwa tunazidi kusapotiana.
Ben Pol, maproducer wanaingia kwenye swala la kuimba sasa hivi.
Naomba niulize swali langu la mwisho.
Kwako unaizungumziaje?
Ni fresh kama inatoka moyoni, ni fresh na watu wengine yeah.
Naomba niulize swali langu la mwisho Beni. Ulimweka Wise kwenye ramani. Sidhani kama kuna mtu alikuwa anamfahamu Wise bila wewe kumshika mkono. Lakini baadaye ikaonekana kama karibu umepungua na vitu vingine kama hivyo. Yaani Wise kuna time alionekana kama anafanya solo artist, hana mtu wa kumshika na vitu vingine kama hivyo. Na inaongelewa kwenye video. Unajua Dodoma yetu ilivyo. Inaongelewa, unajua kwamba maybe Wise ana ugomvi na brother yake ambaye amemweka kwenye ramani na vitu vingine kama hivyo. Leo tumepata nafasi, tuko wote. Nilikuwa natamani nitoe ufafanuzi kidogo. Kati yako na Wise, maybe kuna kitu kinaendelea au umemwacha asimame yeye kama yeye, kwa sababu usha play part yako kuhakikisha kwamba watu wanamfahamu.
Mimi kama ambavyo na support wasanii wengine wengi na vikundi vya ngoma pia na wengine wote, mimi simsaini mtu, simwandikishi mtu mkataba au nini, simsaini mtu. Mimi nawasaidia pale mpaka pale napoweza, iwe ni studio, iwe ni video, iwe ni promo, iwe ni sio biashara ya ndoto yangu kumsimamia msanii kwa ajili ya kupata pesa mimi, hapana. Kwa hiyo hii nafanya kama narudisha kwa jamii. Kwa hiyo kwa pale nilipofanya kwa Wise, kama inatosha kwa yeye kushukuru, basi ndo uwezo wangu ama ndo msuli wangu ulipoishia. Unaona? Na
Ben Pol, jana kulikuwa kuna swala la Mavunde, alikuwa na ile Dodoma Legends na alikuwa ana swala la harambee za kujenga jengo la kuwasaidia wanawake au wamama wa pale hospitali. Kwako wewe pia unaweza ukasupport katika hilo kama mzao wa Dodoma?
Mimi nafanya na Mheshimiwa Mavunde tunashirikiana mambo mengi sana. Tunashirikiana mambo mengi na vitu sipendi kuongea wakati mwingine, lakini vitu vingi pia nafanya sana Dodoma. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio uwezo wangu, ni Mwenyezi Mungu anakuwa ananisaidia kuweza kufanya. Lakini vitu vingi sana nafanya, vitu vingi sana, vingine haviendi kwenye redio wala TV wala kwenye social media. Lakini vitu vingi nafanya na namshukuru Mungu kwa kuniwezesha hilo. Na hata pia Mheshimiwa Mavunde kwetu tumeshirikiana vitu vingi sana sana, kwa sababu wote Dodoma ni yetu wote. Umeona, ni jukumu letu na kufanya kazi kama timu, huyu msanii, huyu kiongozi, huyu mwanajamii, huyu kiongozi wa serikali, local government, wote tukikusanyika ndio tunaweza kuona kuweza kuleta mabadiliko.
Ben Pol, Dodoma imekuwa na wasanii wengi, lakini imekuwa changamoto sana wao kuweza kupata gap la kuonekana. Unahisi changamoto ni ipi ambayo wanakumbana nayo vijana wa Dodoma ambao ni wasanii?
Sio ni muda tu. Ukifanya kazi kwa bidii unafika time yako. Mimi nawaambia tu wasikate tamaa. Fanya kazi kwa bidii, wakati wa Mungu utafika, utaonekana. Hiyo ndio naweza kusema. Jamani, nashukuru sana, nimechoka sana, nimechoka kweli sana.
Nataka nifahamu, tumeongelea mafanikio yako kwenye